Muda huko
Haya sasa ndo mahindi ambayo yamekamilika tayari, yako kwenye majunia yake, yako sawa. Alafu baadaye kishamaliza hapa, haya tumeyaanika haya kwa ajili ya kupiga yapukuchua, yanapukuchulia kwa mashine, sio kwa mikono. Maana wengine wanawaza labda wakulima hawana uwezo wa kutengeneza vitu kwa mashine. Alafu tukimaliza hapa, tunaanza kuandaa store kwa ajili ya kupaki magunia haya ili yakae kwenye sehemu salama, baada ili yapisha hayo yaliyoko chini hapo yawe ni kwa ajili ya kupiga na kuanza kuweka kwenye mifuko tena. Hapa ndo kwenye store sasa hapo.
Tunatengeneza
Hapa ndo tunatengeneza sasa, tunasuka sehemu ya kukalisha haya majunia haya.
store ya asili.
Kazi ni ngumu. Walioko mjini mnafikiri walioko shamba ni wa kuchezea. Wanafanya kazi ya kujitolea na kujituma ili wewe uliyeko mjini ule vizuri. Sio unakuta tu vitu vimeshatengenezwa unaanza kusema oh, mahindi si yamepanda bei, si yamefanyaje. Unaangalia yote ni kazi ya uzalishaji ili mahindi yakae salama, wewe mlaji ukiyaona useme hapa sasa haya mahindi yako safi. Mahindi mwaka huu yameiva sana, lakini wakulima huku wamehenya. Kazi ni ngumu balaa.
ni ngumu sana. Hapa inatakiwa tupange mahindi kuanzia huku kwenda kule.
Tunavyoandaa store hii ni balaa. Hapa ni kujaza mahindi, tunaanzia hapa tunajaza junia moja baada ya nyingine linajaa mpaka tunaona
Tapiga laini ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo pakijaa tunahamia huku.
tunahamia sehemu hii hapa tunaweka.
Hapa tunakimbizana na mvua.
Maana huu ni msimu wa mvua, tunavuna mazingira magumu. Mvua zinanyesha, lakini chakula kinatakiwa kiwe salama. Ila binadamu wa kawaida anahisi kwamba hawa wanafika tu na kuvuna na kuondoka.
Wao wanapanda leo, alafu kesho wanavuna
Wanapanda tu mbegu, kumbe kuna kazi ya uvunaji. Hii ndio store.
alafu wanaanza kulalamika chakula kinapanda bei, kinapanda bei.
Nyewe mmeshazoea store wetu mpaka uweke si ma pallet. Si hizi ndio pallet za asili sasa.
Hizi
Hii ndio pallet ya asili. Ukishaitengeza hii majunia yako akikaa juu yanakuwa salama.
inakuwa salama. Hapa sasa tukimaliza tunafunika
Kimaliza sasa hayo hapa, ili kusudi yale mahindi bahati mbaya unaweza mfuko ukatoboka ukaanza yakavujia pale kwenye karatasi.
ili mchwa usinani.
Maisha ndio yanaendelea hivyo sasa.
Hapa tunaweka ili kuzuia mchwa.
Mchwa asipite na vile vile mahindi yasidondoke kule chini. Unaona maandalizi kama haya yanahitaji uangalifu wa hali ya juu.
Hapo ukimwambia mtu, watu wako serikalini, ukiwaambia wajitahidi watupe mtaji, watuwezeshe ili tuwe katika mazingira magumu.
Tukisema wakulima jamani, mtupe mitaji. Hizi kazi kama hizi zinahitaji uwe na kianzio. Maandalizi kama haya yanahitaji utafute miti ukate, uje uanze kuipanga panga hapa, urekebishe, ufunge na kamba, alafu kule chini umeweka nguzo za kushikilia hii miti midogo midogo kusudi junia lako lisiguse chini. Kuhakikisha ile junia lako limekaa juu, hata hewa inapita huko chini. Ukimaliza unaweka hii mifuko. Usifikiri tunatandika kwa ajili ya kulala. Hapa tunatandika kwa ajili ya kuhifadhi chakula.
Mtu mwingine anaweza akafikiri tunataka kulala.
Mwingine anaweza akahisi hawa wakulima wanalala kwenye hii hali. Hapana, hii ni sehemu ya kuhifadhi chakula kwa mandhari nzuri, ili kusudi hata kama kuna tatizo la mfuko kutoboka, mahindi yanadondokea hapo hapo juu kwenye huo mfuko. Ila sisi wakulima bana wanatuona kama vile tunafanya kazi za nani sana za ajabu. Tukifika mjini wanaanza kusema oh, mahindi si yamefanya fanyaje mara machafu.
Unaona hapo tayari. Kwa hiyo ni mzigo tu ndio unasubiriwa kukaa hapa.
Hapa sasa tunamalizia kuandaa haya mamifuko kwa ajili ya kujiandaa kuweka store sasa.
Tunaanza kusomba mahindi, tunapanga moja baada ya nyingine.
Moja haja nyingine. Hapa sasa tayari.
Kata.